Zatusonga, tumepoteza matumaini yetu kwake Bwana aliyetufilia. Yesu ameona masumbuko yetu, asema leteni mizigo yenu. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Wito wetu kwako e rafiki, geuka mfate Bwana Yesu. Amenyosha mikono yake kwa upendo, akikusihi uje kwake leo. Ulivyozunguka sasa inatosha, ni wakati wa kurejea kwake. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo.
Nanga 2023. Tulivyozunguka yatosha, geukeni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuwa mwema, ameendelea kutulinda, ameendelea kutubariki. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Tunamshukuru pia kwa sababu ya vipindi vizuri vilivyotangulia, watumishi wa Mungu ambao wametuletea kipindi cha Kaya na Familia, kipindi cha afya na uimbaji. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Jana labda kabla sijaenda kutangaza matangazo ya somo la jana tulivyojifunza, nitoe matangazo haya mawili ya msingi. Kesho tutakuwa na ubatizo, na ubatizo utafanyika saa 6 za mchana, saa 6 za mchana. Kwa hivyo wale wote ambao wanatarajia kubatizwa kesho, ambao mpo katika viwanja hivi pia, na wale ambao pengine hauko hapa sasa, zingatia tangazo hili, na rafiki yako ambaye anahitaji kubatizwa mpe tangazo hili. Kesho saa 6 tutakuwa na ubatizo. Lakini jambo la pili, kesho tutakuwa na maombi maalum sana mahali hapa. Maombi maalum sana, mtaa mzima pia utakutana hapa kuanzia saa 2 za asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi ibada ya maombi ya kufunga itaanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia niwaalike wote Karibuni katika ibada hiyo maalum ya maombi. Jana tulikuwa na somo la pekee sana lililokuwa likizungumza juu ya falme kuu za dunia katika mapambano. Na swali letu kubwa lilikuwa ni hili: je, wewe utakuwa raia wa ufalme gani? Na jana tuliona vile ambavyo unabii unatimia kwa kasi. Matukio mengi yanayotokea duniani leo yakiashiria jambo fulani la kuelekea mwisho kabisa wa historia ya ulimwengu. Na ndipo tukaangalia pia unabii wa Danieli sura ya 2, tukagundua ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho, kipindi cha nyayo au falme za mgawanyiko, na kile ambacho tunakisubiri sasa ni kuona jiwe likivunja falme zote. Na jana tuligundua ya kwamba jiwe hili si kitu kingine, ni ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kama ufalme wa Mungu utasimamishwa na Kristo atatawala yeye peke yake, na watu wengine hawatapewa tena mamlaka yake, na wale waliomchagua Kristo watatawala pamoja naye. Leo tunaangalia tabia ya Mungu na ya wana wa Mungu. Tabia ya Mungu na ya wana wa Mungu. Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, saa imefika tena Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukajifunue, Bwana ukajichukulie utukufu wako. Zaidi ya yote ukaifunue tabia yako na ya wale ambao watarisi ufalme pamoja nawe. Neema yako yatosha, ni katika jina la Yesu, amen. Tabia ya Mungu na ya wana wa Mungu. Tabia ya Mungu na ya wana wa Mungu. Wakati fulani unaweza ukaniuliza swali, mwanadamu anafanyikaje kuwa mwana wa Mungu? Hili ndio swali la kwanza ambalo tunataka tuliangalie. Mimi ninawezaje kuwa mwana wa Mungu? Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12, Biblia inatuambia kila anayempokea anafanyika kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kila anayempokea Kristo, kila anayempokea Kristo, haijalishi maisha yake huko nyuma yalikuwaje, haijalishi alikuwa anatenda dhambi kiasi gani, lakini anapompokea Kristo, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na kwa sababu Mungu ni baba yetu, ni lazima sisi tunaofanyika kuwa watoto wake tuwe na tabia inayofanana naye. Kwa kawaida watoto wa mfalme huwa wanaandaliwa kuwa wafalme. Kwa hivyo hawaishiishi tu kama watu wengine wanavyoishi. Na kwa sababu sisi tunampokea Kristo, tunafanyika kuwa wana wa mfalme na mabinti wa mfalme, ni lazima tujue tabia ya baba yetu ikoje, na sisi tunapaswa kuwa na tabia gani kama watoto wa mfalme. Haleluya, haleluya. Na tabia hii inaanza kutengenezwa wakati tukiwa duniani. Hatubadilishwi kufanana na Kristo baada ya kwenda mbinguni. Hapana, tabia yetu inapaswa kufanana na Kristo wakati huu tunaoishi. Ndiyo maana unaposoma Yohana wa kwanza sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2, Biblia inasema, wapenzi, sasa tuwana wa Mungu, wala hatujajua bado tutakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa tutafanana naye. Bwana asifiwe. Wapenzi, mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie tena, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu. Na Biblia inasema hatujajua tutakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa tutafanana naye. Kwa hivyo ni vizuri sasa tuanze kujifunza tabia ya Mungu ili tufanane naye. Haleluya, haleluya.
Na leo tutapitia tabia nne za muhimu ambazo Mungu anazo na kila anayetaka kwenda mbinguni ni lazima awe nazo. Lazima awe nazo. Lazima awe nazo. Lazima awe nazo. Tabia ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, akaaye katika upendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Aha. Kumbe sifa ya kwanza ya tabia ya Mungu, Mungu ni pendo. Mwambie jirani yako, Mungu ni pendo. Mwambie tena, Mungu ni pendo. Sasa nisikilize, Biblia haisemi Mungu wa upendo. Haisemi Mungu ana upendo. Inasema Mungu ni nani? Ni pendo. Maana yake ni nini? Yaani vile alivyo ni upendo. Haleluya. Haleluya. Yaani vile alivyo, sio kwamba anao. Yaani asili yake ni upendo. Vile alivyo, yeye ni upendo. Yeye ni upendo. Yeye ni upendo. Na kiini cha upendo wake kinafunuliwa kwa jinsi alivyomtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Lile fungu ambalo tunaliimba sana, kwa maana jinsi, aha, na nyinyi mseme kwa maana jinsi Mungu alifanya nini? Akafanyaje? Ili kiwe kitu gani? Aha. Kwa hivyo upendo wa Mungu unafunuliwa kwa jinsi alivyomtoa Yesu. Alivyomtoa Yesu. Alivyomtoa Yesu. Sasa nisikilize vizuri, hii ikusaidie. Kama Mungu ni upendo, wale wote wanaojiita wanakwenda mbinguni, wale wote wanaosema sisi ni Wakristo, ni lazima wawe na upendo. Waakisi tabia ya baba yao ya upendo. Muulize jirani yako, una upendo? Mwambie tena, una upendo? Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19 hadi wa 21, hii tutaisoma. Ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19 hadi wa 21. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, maana hili fungu tutalisoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Biblia inasema hivi katika mstari wa 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Yeye ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Ampende ndugu yake. Sasa twende taratibu hapo. Twende taratibu hapo. Kumbe kama Mungu ametupenda, sisi nasi tunapaswa kupendana. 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 Kwa bahati mbaya sana, watu wengi wanaosema wanampenda Yesu, wengi hawapendani, wanachukiana. Na unajua Biblia inasema kinyume cha upendo ni chuki. Na niwaambie siri hii wapendwa, kwa sababu ya watu kutokupenda, asilimia kubwa ya watu duniani leo wanahesabika kama wauaji. Kama wauaji.
Na niwaambie siri, niwaambie hili, hata nyinyi mlioko hapa, hebu tutazamane. Hata nyinyi mlioko hapa, mlioko hapa, mlioko hapa, asilimia kubwa ni wauaji. Nasema mwinjilisti, unamaanisha nini? Hata wengi wananisikiliza, lakini ni wauaji, na wanakwenda kanisani na wanaimba kabisa, tunaye Bwana, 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 Bwana wa majeshi tunaye. Bwana. Oho, sikiliza, sikiliza. Kusema tu unaye Bwana wakati hauna upendo, wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Na wengine wanaimba kabisa, unasikia haya, nanyi pende tupendane, tupendane. Humu. Lakini kama hauna upendo, wewe ni muongo. Na Biblia inasema, wengine wananiambia mwinjilisti, umesema sisi ni wauaji. Mbona sisi hatujawahi kufanya nini? Kuua. Hatujawahi kushika kisu, hatujawahi kumwekea mtu sumu. Kwa nini tuitwe wauaji? Biblia inasema, andika hili fungu litakusaidia. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15. Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa wauaji hawana uzima wa milele ukikaa ndani yao. Kila anayechukia ndugu yake. Sasa nikuulize swali, ulishawachukia wangapi? Geukia jirani yako muulize, unawachukia wangapi? Muulize tena, unawachukia wangapi? Yaani hao wote unaowachukia, mbingu zinahesabu umewaua. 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 Sasa kuna wengine wanasali wanachukia waume zao, wengine wanasali wanachukia wake zao, wengine wanasali wanachukia watoto wao, wengine wanasali wanachukia majirani zao, wengine wanasali wanaabudu, wanaimba, wanafanya yote, lakini hawapendani. Sasa nataka nikwambie siri leo, kama unataka kwenda mbinguni na kuna mtu ulikuwa umpendi, nenda umwambie, rafiki, mimi naenda mbinguni na kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki. Ni marafiki. Kwa sababu hakuna mbingu ya watu wasio na upendo. Haipo. Haipo. Lakini sifa ya pili ya Mungu, sifa ya pili, sifa ya pili, sifa ya pili, Mungu ni mwenye haki. Mwambie jirani yako, Mungu ni mwenye haki. Mwambie tena, Mungu ni mwenye haki. Sasa nisikilize, kama kuna kitu kinatafutwa duniani leo ni haki. Ukiona mataifa yanapigana ni kwa sababu watu wameishi hawajatendewa haki. Haki. Na kwa bahati mbaya sana haki haipo. Haipo. Wakati mwingine hata unapokwenda kwa vyombo vya sheria, unapokwenda sehemu mbalimbali, haki haipo. Haki. Haki haipo. Haipo. Haki. Na laiti dunia ingejifunza kutenda haki, dunia ingelikuwa ni sehemu salama. Mwambie jirani yako, dunia ingetenda haki, ingekuwa ni sehemu salama. Mwambie tena, dunia ingetenda haki, ingekuwa ni sehemu salama. Sasa nikuulize swali, unatenda haki? Na leo sihubiri, leo nafundisha. Unatenda haki? Unatenda haki? Ngoja nikuulize swali, kwani watu wanaokula rushwa hawana dini? Si ndio hao hao wanaojaa makanisani, wanaojaa kwa nyumba za ibada, Tena wanaimba kabisa, Bwana wa mabwana hapokei rushwa, Bwana wa mabwana hapokei rushwa. Ingelikuwa hivyo, je, ni nani angelienda? Ndio wanaimba hao hao, lakini ukiwakuta wako kwenye ofisi zao ni wala rushwa namba. Habari za jioni, habari za jioni. Lakini kuna wengine wanadhulumu hata mali za wajane, mali za yatima. Yaani hata mkipakana nao tu viwanja ni matatizo. Yaani yeye kila siku anasogeza tu, anasogeza tu, anasogeza tu, haliziki, haliziki, anasogeza tu, anasogeza. Yaani ni mdhulumaji. Sasa leo nataka niwaambie, Mungu ni mwenye haki na watoto wake wote ni lazima wajifunze kutenda haki. Kitabu cha Ufunuo sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 5 unatueleza ya kwamba Mungu ni mwenye haki. Na Biblia inasema pia katika Isaya 32 mstari wa 17 hadi wa 18 ya kwamba na matunda ya haki yatakuwa ni utulivu na amani daima, na watu wangu watakaa katika kao lililo salama na mahali pao pa kupumzikia penye usalama. Kwamba dunia ingejifunza kutenda haki, tusingehitaji askari polisi, tusingehitaji mgambo, tusingehitaji jeshi, tusingehitaji sijui sungusungu, kwa sababu dunia ingelikuwa ni sehemu salama. Sehemu salama. Kwa hivyo wale wanaompenda Mungu ni lazima wajifunze kuakisi tabia hii ya baba yao ya kutenda haki. Namba 3, Zaburi 68, Zaburi 119 mstari wa 68. Zaburi 119 na mstari wa 68. Biblia inasema, hakika wewe umwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Kwa hivyo Mungu ni upendo, ni kweli. Mungu ni mwenye haki, ni kweli, lakini Mungu pia ni mtenda mema. Mwambie jirani yako, Mungu ni mtenda mema. Mwambie tena, Mungu ni mtenda mema. Alafu muulize, na wewe ni mtenda mema? Leo tunaileta dini katika vitendo. Wewe ni mtenda mema? Je, unajali watu wenye shida na matatizo, unawasaidia? Mtenda mema. Mtenda mema. Sasa ninaingia kwenye sifa ya nne ambayo hiyo sasa ndipo somo langu la leo lilipojengwa zaidi. Mungu ni mtakatifu. Mwambie jirani yako, Mungu ni mtakatifu. Mwambie tena, Mungu ni mtakatifu. Hii ni sifa ya nne na ni sifa muhimu sana, kwamba Mungu ni mtakatifu. Tabia ya Mungu ya nne ni mtakatifu. Mtakatifu. Na niwaambie siri, hakuna mwanadamu atakaye kwenda mbinguni asipokuwa mtakatifu. Hayupo. Ili uende mbinguni ni lazima uwe mtakatifu. Sasa utaniuliza, imeandikwa wapi kwamba Mungu ni mtakatifu? Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilichoinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu, na juu yake walisimama maserafi, walikuwa na mabawa sita, kwa mawili waliluka, kwa mawili walifunika nyuso zao, kwa mawili walifunika miguu yao, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejawa utukufu wake. Hawa malaika, hebu twende pamoja. Malaika hao wanasemaje? Hebu twende pamoja, malaika wanasemaje? Aha. Aha. Ni nani? Ni Bwana wa majeshi. Kwa hivyo Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Sasa hii ikusaidie. Kama Mungu ni mtakatifu, wanaokwenda mbinguni ni lazima wawe watakatifu. Yaani lazima, sio hiari, ni lazima. Lakini swali linakuja, je, utakatifu unapatikana wakati gani? Je, tukisha kufa au wakati huu tukiwa hai? Tunawezaje kuwa watakatifu? Utakatifu unapatikana wakati upi? Biblia inafundisha ya kwamba utakatifu unapatikana tukiwa hai. Wale wanaosubiri wawe watakatifu wakifa, Biblia haifundishi hivyo. Biblia inafundisha kwamba tunakuwa watakatifu tukiwa hai, watakatifu. Ndiyo maana unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 15 hadi wa 16, anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Biblia inasema mnatakiwa muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. Jinsi unavyovaa, vaa kitakatifu. Jinsi unavyokula, kula kitakatifu. Jinsi unavyokunywa, kunywa kitakatifu. Jinsi unavyoongea, ongea kitakatifu. Jinsi unavyoimba, imba kitakatifu. Bwana asifiwe. Mtakuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sasa utakatifu ndio sifa kuu, moja kati ya sifa kubwa za kumwona Bwana. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Asipokuwa nao. Kwa hivyo wanaomwona Bwana ni watakatifu. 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 Bwana asifiwe. Watakatifu. Bwana asifiwe. Watakatifu. Haleluya. Hawa ndio watakaomwona Bwana. Sasa kama watakatifu ndio watamwona Bwana, swali la kwanza ni hili. Nimesema leo sihubiri. Swali la kwanza ni hili: ninawezaje kujua ya kwamba mimi ni mtakatifu? Ninawezaje? Ninawezaje kujua ya kwamba mimi ni mtakatifu? Sikiliza, utakatifu hauji kwa kuitwa wewe mtakatifu. Utakatifu haujulikani kwa sababu ya dhehebu ulilo nalo. Utakatifu hauji kwa sababu ya dini ulio nayo. Utakatifu hauji kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Yaani unaweza ukawa na cheo, unaweza ukawa unaimba, unaweza ukawa unahubiri, unaweza ukawa unasali, unaweza ukawa ni askofu, unaweza ukawa ni padri, unaweza ukawa kiongozi mkubwa, lakini kamwe usiwe mtakatifu. Usiwe mtakatifu. Sasa utakatifu unajulikanaje? Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12.
Ufunuo 14 mstari wa 12. Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Watakatifu wana sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, wanashika amri za Mungu. Sifa ya pili, wana imani ya Yesu. Vitu vingapi? Vingapi? Cha kwanza tumesema nini? Cha pili, imani ya nani? Ya Yesu. Vitu viwili. Vitu viwili. Vitu viwili. Sasa kuna tofauti ya kumwamini Yesu na kuwa na imani ya Yesu. Kuna tofauti. Wengi tunamwamini Yesu lakini hatuna imani ya Yesu. Biblia inasema ukimwamini Yesu utaokoka. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo jema. Jambo jema. Lakini ili uitwe mtakatifu ni lazima uwe na imani ya nani? Ya Yesu. Muulize jirani yako, unayo imani ya Yesu? Hujanielewa bado. Biblia inasema ukisoma Marko sura ya 5 inaeleza habari ya mtu aliyekuwa na mapepo katika pwani ya Wagerasi. Pwani ya Wagerasi. Huyu mtu akakutana na Yesu. Yale mapepo yakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Kwa hivyo kumbe hata mashetani yanaamini Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Swali, yanaenda mbinguni? Kwa nini hayaendi? Hujanielewa bado. Unaposoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inatuambia mashetani yanaamini Mungu ni mmoja, tena yanaamini na kutetemeka. Wewe ulishawahi kuamini mpaka ukatetemeka? Yeah? Lakini bado na yenyewe pia hayaendi wapi? Kwa nini? Hawana imani ya nani? Ya Yesu. Hawana imani ya Yesu. Sasa imani ya Yesu ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Hiki ambacho kinaitwa imani ya nani? Ni kitu gani? Hili ndilo swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Ni kitu gani hiki? Ni kitu gani? Hii ni imani yenye uvumilivu inayoweza kukabili mateso. Imani yenye kitu gani? Uvumilivu inayoweza kukabili kitu gani? Mateso. Si unajua Yesu alikwenda mpaka Calvary, akavumilia, akateswa, akafa. Kwa hivyo mtu ambaye ana imani ya Yesu, ateswe, atengwe, yeye anaenda na Yesu. Haleluya. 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 Kwa lugha nyingine, imani ya Yesu ni kuenenda kama Yesu alivyo enenda. Kama alivyoenenda. Hiyo ndio imani ya Yesu. Lakini jambo la pili, Biblia inasema hawa watu wanashika amri za nani? Za Mungu. Amri za Mungu. Na amri za Mungu zipo 10. Mwambie jirani yako, amri za Mungu zipo 10. Mwambie tena, amri za Mungu zipo 10.
Na ninaipenda Biblia kwa sababu inaeleza vizuri. Katika Biblia yote ni kwenye amri 10 tu ndiko mahali ambapo Mungu mwenyewe alishuka, alafu akaziandika kwa chanda chake, alafu akazihubiri. Sio tu kuandika, yani aliandika alafu akafanya nini? Akahubiri. Akahubiri. Kwa hivyo Israeli walipokuwa huku chini, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo watakatifu hawana miungu mingine. Haleluya, haleluya. Wanamwabudu Mungu mmoja peke yake, sio Mungu huyu wa kweli na Modesta, sio Mungu na mizimu. Wanamwabudu Mungu peke yake, peke yake, hawana miungu mingine. Namba 2, watakatifu hawana sanamu za kuchonga. Haleluya, haleluya. Usijifanyie sanamu ya mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni au kilichopo chini duniani au kilichopo chini majini. Usivitumikie wala kuvisujudia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hawana sanamu. Sasa sanamu ziko za aina mbili. Mwambie jirani yako kuna sanamu za aina mbili. Kuna sanamu zinazoonekana na sanamu zisizoonekana. Yaani watakatifu hawaweki sanamu zinazoonekana, iwe ni ya Karosi, iwe ni ya Yesu, iwe ni ya Yohana, hawaweki ili wazisujudie. Marufuku watakatifu. Lakini kuna wengine wao hawana zilizochongwa zinazoonekana, ila wanazo za moyoni. Na wengi hapa mnazo za moyoni. Mwambie jirani yako una kasanamu ka moyoni. Muulize tena, unako kasanamu ka moyoni? Sasa unaniuliza mwinjilisti, kasanamu ka moyoni yako kakoje? Kakoje? Kanafananaje? Sikiliza, kitu chochote kinachochukua nafasi ya kwanza badala ya Mungu, hiyo ni sanamu yako. Yaani kama mume wako ndiyo namba moja, Mungu anafuata, huyo mume wako ni kasanamu. Kama fedha ni namba moja, Mungu anafuata, hizo fedha kwako ni sanamu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Sasa muulize jirani yako, Mungu ni wangapi kwako? Namba 3, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Watakatifu hawataji jina la Mungu bure. Haleluya, haleluya. Sasa wengi wakisikia kutaja jina la Mungu bure wanafikiri ni kusema haki ya Mungu vile, yaani haki ya Mungu vile. Hivyo ndio kutaja jina la bure. Ni zaidi ya hapo. Kuna watu wengi wanataja jina la Mungu bure, aidha kwa kujua au kuto kujua. Unasema mwinjilisti, unamaanisha nani? Nini? Namaanisha hivi, wewe kama unaitwa Mkristo, unasema mimi ni mtu wa nani? Wa Mungu. Umeitwa kwa jina la Mungu. Kama wewe ni Mkristo lakini bado ni mzinzi, Ni Mkristo lakini bado ni mchawi. Ni Mkristo lakini bado ni mwizi. Wewe unataja jina la Mungu bure. Unasema kwa nini? Biblia inasema kila alitajae jina la Bwana na auache uovu. Kila alitajae jina la nani? Aache kitu gani? Kitu gani? Namba 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi. Watakatifu wanafanya kazi siku 6. Semeni amina. Wanafanya kazi siku 6. Wanafanya kazi siku 6. Muulize jirani yako, huwa unafanya kazi siku 6? Yaani kwa lugha nyingine, hakuna mtakatifu mvivu. Yaani wewe kama ni mvivu huwezi kuwa mtakatifu. Muulize jirani yako, wewe ni mvivu? Muulize tena, wewe ni mvivu? Kuna vijana siku hizi huwa wanakaa kubeti tu. Kutwa nzima unabeti, Simba itashinda leo nipate milioni 6. Wacha ujinga, fanya kazi. Fanya kazi. Kuna wakina baba niliwaambia siku ile, wamekaa tu kama magolikipa na wao. Alafu jioni anauliza, kimeiva mama, umepika, ulileta? Fanya kazi. Kuna wakina mama wengine ni magolikipa. Unasubiri mpira uje ndio udake, baba alete. Fanya kazi. Namba 5, waheshimu baba yako na mama yako. Watakatifu wanaheshimu wazazi. Wazazi. Na niwasaidie, tunapozungumza wazazi wapendwa, hatumaanishi wale waliotuzidi waliotuzaa tu, hata wale waliotuzidi umri ni wazazi wako. Waheshimu. Sasa unakuta kuna watu ni matajiri, mtoto ni tajiri, anakaa kwenye kanyumba kazuri, kanapendeza, kanavutia, lakini wazazi kijijini wanakaa kwenye mbavu za mbwa. Hujanielewa bado. Hujanielewa bado. Yaani wewe unakaa kwenye nyumba nzuri, inapendeza, ina kila kitu. Wazazi wanakaa kwenye nyumba ya mbavu za mbwa. Yaani mamitimiti ndio yamepangwa hapo, wanalala humo. Wewe hujawaheshimu. Na tatizo huwa linakuja hivi, yani mama mmoja anaweza awalee watoto 10 akawakuza, lakini watoto 10 hawawezi kulea mama mmoja. Hii nayo ni shida. Baba mmoja alikuwa anasafiri kwenye treni. Wakati wa zamani kulikuwa kuna treni inatoka Dar es Salaam inakuja Mwanza, treni, na ilikuwa inajaza abiria vibaya mno, mpaka watu wanakanyagana. Yaani wakati mwingine unaingia kwenye treni upati nafasi ya kukaa, wanashikilia hivi bomba. Sasa mzee alikuwa kwenye hiyo treni, na kwenye ile treni kulikuwa na kijana naye anasafiri, anakuja Mwanza kuja kuchumbia, kuja kulipa mali kwa baba mkwe, naye amepanda kwenye hiyo treni. Sasa jambo ambalo lilikuwa linatofautisha ni hili, walikuwa hawafahamiani. Mwambie jirani yako hawafahamiani. Baba ajui mkwe wake, mkwe naye ajui baba mkwe anafananaje. Sasa wamesimama wote, kumbe wamesimama pamoja, wamesimama.
Treni imeenda, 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 imeenda. Yule mzee akawa amechoka, akainua mguu. Alipourudisha akakanyaga kwenye mguu wa yule kijana, akakanyaga. Kijana akasema, yani wazee wengine noma sana, simfe tu. Angalia sasa umenikanyaga. Mzee akaanza kuomba msamaha, samahani kijana wangu, naomba tu nisamee, naomba tu nisamee, nimekosa. Kwa hivyo hiyo pole yako ndiyo inaponya. Kumbe kijana hakujua anakemea baba mkwe. Wakasafiri wote, wakafika Mwanza, kila mtu akashuka akaenda na safari zake. Siku ikafika ya kwenda kwa baba mkwe. Wakati wanakuja, baba mkwe alikuwa amekaa nje na wao wapo kwa gari, wamefika pale mahali sasa kijana alipoangalia nje akamwona yule mzee na akamkumbuka ndio yule mzee waliokuwa naye kwenye treni. Nikuulize swali, unashuka au unaendelea kukaa kwenye gari? Kijana akajipa moyo, huenda baba mkwe huyu mzee amenisahau. Sasa aliposhuka tu, wakati anatembea anaelekea kule, mzee naye akamcheki akamkumbuka. Akasema, habari yangu, habari yako kijana, habari za tangu siku ile kwenye treni. Kijana akajibu, ni nzuri baba, tusameheane tu, ilikuwa bahati mbaya, unajua sijui ni nini, maneno mengi kijana akayaeleza mengi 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 mengi. Baba mkwe akamwambia, sikiliza, kukusamehe nilishakusamehe, ila mtoto wangu huwezi kumpata. Sio kwamba sijakusamehe, kukusamehe nilisha, ila mtoto ufanyi nini? Kama mimi tu kwa muda mfupi tuliokuwa kwenye treni nilikinywea kikombe namna ile, habari gani mwanangu ukakae naye maisha yote, si ndio hata kinywea? Kwa hivyo wewe nenda, nilishakusamehe, ila mtoto ndio upate. Kwa hivyo waheshimu wazazi, heshimu wazazi. Mtu akikuzidi umri mheshimu. Unakuta vibinti vingine siku hizi vinasema, mama ungechelewa tu kidogo hata mimi ningekuzaa. Ningekuzaa, uliwahi tu. Huna akili, hujui unachosema. Na ndio maana wakati fulani hatufanikiwi kwa sababu ya kutokuwaheshimu wazazi. Watakatifu wanaheshimu wazazi. Namba 6, usiue. Mwambie jirani yako usiue. Usiue. Sasa kuua nimeshaeleza. Wale wote wanaochukia ndugu zao ni wauaji. Kuna rafiki zangu ambao wanavuta sigara na bangi. Hawa wana kesi mbili kubwa, wavuta sigara na wavuta bangi. Wana kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kujiua. Kesi ya pili ni kuua. Wavuta sigara na bangi. Kesi mbili. Ya kwanza nimesema ni kufanyaje? Ya pili kuua. Yaani Mungu amekupa hizo pua ili uvute hewa safi, utoe hewa chafu. Wewe umezigeuza kuwa exhaust za kutolea moshi. Acha. Tubu. Namba 7, kazambi ka dunia. Sijui nikaseme.
Sijui nikaache haka. Aka kazambi kanaitwa usizini. Namba 7. Kwenye ndoa shida, wasio na ndoa shida. Aka kazambi. Wenye ndoa Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwaambie, ukiona watu wamekaa kwenye gari, kama ni private, wako pamoja na wanacheka kabisa, wanagonga hey! Hao sio mke na mume. Hao. Narudia tena, ukiona watu wamekaa kwenye gari, mwanamke na yani asilimia kubwa, alafu wanagonga wanacheka kabisa, hey, dia sweet sijui hey, sio mke na mume. Hao ni wezi tu, asilimia kubwa. Wakiwa mke na mume, hata kama wapo kwenye gari wote wamekaa mbele, huyu anaangalia huku, huyu yaani utafikiri kuna tinted hapa katikati, hawaonani. Hata hizi simu ukisikia imeendaje huko, jamani baby sweet, nimekumisi, sijakuona muda mrefu jamani sweet, yani huku ni jamani sweet lazizi honey. Ukisikia wanaongea sana honey sweet sweet sijui nini, sio mke na mume. Wakiwa mke na mume, halo halo, sawa, baadaye. Sasa hilo tu la kuniambia mimi, si tutaonana tu baadaye. Mke na mume hao. Kama wamepanda kwenye ngarabushi na viti viko pale, unasikia mzee anasema wewe nenda kakae kule, mimi nitakaa hapa. Sasa aka kazambi kana shida yake, kameleta matatizo makubwa sana duniani. Kijana mmoja akaniambia, mwinjilisti, ukiwa unahubiri kwamba tuache uzinzi, huwa nasikia kama mtu anayenibinya pua zangu na midomo yangu nisipumue. Unanizuia nisipumue. Lakini Mungu anataka watakatifu, watu wanaokombolewa kwa neema ya Kristo wasizini. Haleluya. Namba ngapi tumeenda? Namba 8 inasemaje? Usiibe. Watakatifu, kama ni ofisini, ni kazini, ni wapi, sio wezi. Hata kwa habari ya mali ya Mungu sio wezi. Haleluya. Namba 9 inasemaje? Usimshuhudie jirani yako. Halo, dakika 0 tu niko hapo. Halo, habari vipi? Safi. Yaani usijali, dakika 0 tu, dakika 0. Kumbe umelala kitandani hata kuamka hujaamka. Dakika 0 tu niko hapo. Uongo. Na kunaga uongo mtakatifu. Uongo ni siku moja tunasafiri, natoka Dar es Salaam tunaelekea Mwanza. Sasa tumekaa siti moja na dada mmoja hivi. Sasa tumefika Singida. Simu ya yule dada ikaita. Dada akapokea simu. Alafu akasema, nasikia anaongea anasema, sasa hivi, yani huyu dada anajibu hapa, sasa hivi niko Kariakoo naelekea Posta. Wakati tuko kwenye gari anaenda Mwanza. Lakini anakuambia anaelekea wapi? Posta. Dar es Salaam huko. Uongo. Namba 10. Usitamani nyumba ya jirani.
Wala mke wa jirani, wala mjakazi, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizo ndio 10. Sasa nisikilize. Kutamani. Mwambie jirani yako kutamani. Kaya na familia atayaongea hayo. Ukiona vinaelea, Waswahili wana msemo, ukiona vinaelea vimeundwa. Sasa watu wengi wakina baba, kwanza nianze na nyinyi. Wakina baba, unanunulia mama nguo Christmas mpaka Christmas inayofuata ndio anapata nguo nyingine. Christmas mpaka mwaka mpya mpaka ndio anapata nini? Nguo. Alafu sasa umejitahidi kutoka na lile fungu linalosema zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia, nchi. Kwa hivyo sasa umejitahidi mwaka mtoto, mwaka mtoto, mwaka mtoto, nguo Christmas mpaka Christmas, unakuta maziwa ya mama yamepata mpa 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 mpa. Alafu ukijumlisha na hicho kikanga kila mwaka mara moja, unaona mama amechakachaka. Sasa ukipita mtaani sasa unakutana na wapisi kali, imepigilia kitu kikali. Ukipita unaanza kuzunguka, utafikiri feni iko namba 3 namna hii. Tengeneza vya kwako. Tengeneza vya kwako. Hakuna mwanamke mbaya, mtengeneze. Mtengeneze. Kwa hivyo tamaa. Na kwa nini Mungu anataka tushike sasa amri zake? Nikwambie siri, huwezi kuzishika amri za Mungu kwa nguvu zako. Inahitajika neema ya Kristo ndani yako. Unapojitoa kwa Yesu, Yesu anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako, anakupa uwezo wa kutii amri zake. Kwa nguvu zako hauwezi. Mkaribishe Yesu. Na Paulo anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo Yesu akiingia ndani yako atakuwezesha usizini, atakuwezesha usiwe mwizi, atakuwezesha umpende mke wako, atakuwezesha uwatii wazazi wako, atakuwezesha. Yani Yesu ndani yako. Lakini pasipo Yesu huwezi kufanya neno lolote. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4. Fungua Biblia yako tusome mafungu haya, naelekea mwishoni ili tuende kwa maombi. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa ngapi nimesema? Wa 2 na wa 3. Twende. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Bwana asifiwe. Huku ndiko kumpenda nani? Kwamba tuzishike amri zake. Kwa hivyo kumpenda Mungu sio kusema tu kama unampenda Yesu sema haleluya, haleluya. Ni zaidi hapo. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na hauzishiki kwa nguvu zako, bali kupitia Kristo aliye ndani yako. Na Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale wanaompenda Yesu, simama juu. Simama juu.
Kwa nini sasa usitembee tuje tuombe pamoja? Tembea uje tuombe pamoja. Tembea kabisa, tembea kabisa. Kila anayempenda Yesu. Tembea. Tembea. Sasa nisikilize. Umesikiliza neno la Mungu na unaona kabisa ukijipima kuna mahali umeanguka, umepungua. Bado kuna nafasi ya kutengeneza maisha. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana mikutano hii iko mahali hapa, kwa sababu watu wa Mungu kwa neema ya Kristo wafanye matengenezo. Tufanye matengenezo ili tufae kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana hii mikutano iko hapa. Sasa leo nataka kuita watu. Kesho Jumapili tutakuwa na ubatizo. Tutakuwa na ubatizo saa 6 kesho tutakuwa na ubatizo. Na leo nataka kuwaita watu kwa ajili ya ubatizo wa kesho. Bwana asifiwe. Watu ambao wanataka kuona neema ya Kristo katika maisha yao. Nataka leo niwaite kwa ajili ya ubatizo. Ubatizo. Niite, sio kwamba mnakuja kuimba, ila nataka kwaya ya Nanga mje hapa mbele. Sio mje kuimba, nyinyi njooni wenyewe tu. Nimewaita nyinyi. Nimewaita nyinyi. Jipangeni na nyinyi hapa. Jipangeni hapa. Wakati hii kwaya inajipanga, mjipange tu mstari, msipange juu, kwa sababu hamuimbi. Leo nimewapa ofa. Bwana asifiwe. Nimewapa ofa. Yaani nyinyi leo nataka mpokee wabatizwa. Umeona eh? Ofa niliyowapa. Nataka ninyi leo mpokee wabatizwa. Maana hawa wabatizwa ni marafiki zenu. Ni marafiki zenu ambao mtakwenda nao mbinguni. Alafu mtasali nao hapa Nanga. Wakati kale kajamaa, kale ka kanisa kale tutakuwa tumekabomoa. Kale hata kukaona sikapendi. Yaani nikikaonaga hivi hapana. Kale tukabomoe haraka sana kale. Alafu tujenge zuri kubwa la kutosha watu wengi. Si unajua hapa mpaka tunaondoka tutabatiza watu zaidi ya 300 hapa. Sasa mle wanakaa wapi mle? Kwa hivyo tutaanza kampeni ya kujenga kanisa kubwa la Nanga, ili hawa wanaobatizwa na ninyi wananga mlioko hapa msali humo. Bwana asifiwe watu wa Nanga. Kampeni ya Yesu. Nanga ni mjini bwana. Kuwe na kanisa likipita hapa na nikipanda ile ngalabushi nikiona tunasema ehe pale. Umenielewa eh? Kwa hivyo tunataka tujenge kubwa pale. Sasa niwaite watu wa Mungu.
Wanaosema sisi tunataka kubatizwa Yesu kwa sababu tunampenda nani? Yesu. Tutembee tu haraka haraka, alafu muje kwa marafiki zenu hapa. Mje hapa kwa marafiki zenu. Wale ambao umejitoa jana, umejitoa juzi, umejitoa majuzi, umejitoa mchana, tembea mje. Tembea haraka haraka, tembea haraka haraka, wote tembea haraka haraka. Wote mliojitoa jana, umejitoa juzi, umejitoa leo mchana, tembea, unajitoa sasa hivi, tembea haraka, tembea haraka. Tembea haraka. Tembea haraka, usikae hapo, tembea haraka, wala usisite, tembea tu. Tembea, si marafiki zako nao wako hapa. Tembea uje karibu kabisa na waimbaji hao. Tembea kabisa uje karibu kabisa na waimbaji hawa. Ehe, tembea kabisa. Ehe, tembea kabisa. Bado, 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 bado. Tembea uje, tembea uje. Tembeeni haraka, tembeeni haraka watu wa Mungu. Tembeeni haraka. Hata wale ambao tayari mlishaandikisha majina yenu ambao mpo hapa, tembea uje, nataka wote mje hapa. Wale ambao tayari pia mlishaandikisha majina yenu, tembea mje wote, nataka niwaombee. Tembeeni mje wote, tembea wote mje. Tembeeni mje, tembeeni mje. Ehe. Safi kabisa. Bado kuna watu ambao tayari mlishaandikisha majina yenu pia na waona mpo kule bado. Tembea mje. Wale waimbaji, chukua rafiki yako aliyebaki huko uje naye. Chukua rafiki yako aliyebaki huko uje naye. Tembeeni, njooni huku, tembeeni, tembeeni mje. Tembea tu mje, msiogope, tembea tu mje huku. Tembea sasa, nakusubiri, nataka kuomba. Tembea mje huku. Tembea. Waimbaji, marafiki zenu wako wapi? Tembea mje nao. Haya, wengine walishaenda. Najua wameshinda sana hapa, amua kuwahi kuondoka. Haina shida. Sasa nataka niwaambie tu habari njema. Kesho mtabatizwa. Kesho mtabatizwa. Na Bwana atawapatia ushindi katika maisha yenu. Ushindi usio wa kawaida. Ushindi usio wa kawaida. Bwana anakwenda kuwapa ushindi usio wa kawaida. Ushindi. Na wewe ambaye umebaki huko ukitaka kuwa mshindi, tembea uje huko. Tembea uje huko. Wewe uliyebaki huko ukitaka kuwa mshindi, tembea uje huko. Tembea uje huko. Hebu nione wanaopenda kuwa washindi. Tembeeni mje huko. Ha. Washindi wote, tembea mje huko. Mnaotaka kuwa washindi, tembea mje huko. Watoto pisheni, watu wa Mungu wapite. Tembea mje huko. Mnaotaka kuwa washindi wote, tembea mje huko. Tembea mje huko. Unajua ushindi ni pamoja na kumwaibisha shetani, kumwambia mimi najitoa kwa Yesu, siogopi. Najitoa hadharani. Huo nao ni ushindi. Bwana asifiwe. Huo nao ni ushindi. Kwa hivyo tembea uje.
Tembea. Washindi wote kama Yesu alivyoshinda, na wao wanataka kuwa washindi. Tembea uje huku. Pastor Kichogoti, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Nataka waombee hawa watu. Lakini niliambiwa kuna mtoto anaumwa. Na mtoto pia anaumwa. Yule ambaye alileta ile karatasi ya yule mtoto aje na mtoto wake huku mbele pia. Yule aliyeleta ile karatasi ya yule mtoto anayeumwa aje na mtoto wake huku mbele. Aje na mtoto wake huku mbele. Hayupo. Kuna mtoto utamwombea hata kama hayupo sasa hivi hapo, huenda ameenda naye nyumbani. Ana tatizo la kutoka damu. Ana tatizo la kutoka damu. Na niliambiwa karatasi inaonyesha tangu akiwa na miaka 3. Kwa hivyo wamehangaika hospitalini, imeshindikana, wameamua kumleta kwa maombi. Sasa sijawaona sasa hivi, sijui wako wapi, mlete watu karatasi. Ila waombe Yesu akutane nao, huyo mtoto apone. Na ninyi mkutano wote mnapoomba kimoyomoyo, muombeeni huyo mtoto. Muombeeni huyo mtoto ili Bwana amtendee muujiza apone. Na unapomwombea huyo mtoto, jiombee na wewe upone.
Ni muda wa sala, na hivyo watu wote tusogee mbele. Wote, wote, wote tusogee mbele. Tuombe. Mungu mfalme wa amani, Mungu mwenye upendo, Mungu uliye na tabia njema ambazo kila mwanadamu akizirithi anakuwa raia salama, raia mwema wa ufalme wa mbinguni, uliyetupatia tabia njema, tukizifuata tunakuwa wema hapa duniani. Huyo leo tena jioni hii umetuita, na kwa sababu umetuita tumekuja kwako, si kwa mtumishi wako Carlos, na kwa sababu wewe ndio umetuita mwenye nguvu na uliye na uwezo wa kubadilisha mipango yote na mambo yaliyokwama. Hatuna shaka, maana tunatamani kuwa raia wema wa ufalme wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo Yesu, tumekuja kwako. Unatufahamu kuanzia unywele hata unyayo. Na watoto wako ulipowaita kwa ubatizo wanatamani na wamekimbia bila hofu, bila wasiwasi, wamekuja kwako. Kuanzia sasa uwabatize kwa Roho Mtakatifu. Na ukiwabatiza kwa Roho Mtakatifu, shetani akileta vikwazo na visingizio, wape ushindi wa kushinda, maana wako na wewe na Roho wako awapatie ushindi. Na kesho watakapobatizwa, na kwa sababu wamekuja kwako, kuanzia leo badilisha historia ya maisha yao. Ikiwa kulikuwa na mgonjwa wa miguu, mgonjwa wa matumbo, mgonjwa wa vifua, huenda kuna kasoro yoyote inayotokea katika miili yao, huenda kwa watoto wao, Huenda kwa wazazi wao, huenda kwa waume zao, ili mradi amekuja hapa akapokea uponyaji milele zote. Na huenda kuna mipango yao, huenda ya biashara, huenda ni ndoa zina migogoro, huenda watoto wao wametanga mbali. Kitendo cha kuja hapa Yesu wakakusikia wewe, wakakimbilia wewe, mambo yao yabadilike. Acha kushangilie walipokuona moyoni mwao, maana wewe ndio umejaa ndani yao. Acha kushangilie, maana wamekupata Yesu. Tukikupata tumepata yote. Watie moyo ya kwamba wajapo kwako wewe ni yote katika yote. Jidhihirishe Yesu maishani mwao, mipango yao na mambo yao yabadilike, wakushangilie. Na kwa kubadilika kwao, maisha yao, tabia zao, mienendo yao, watu wakukiri ya kwamba wewe ni Bwana. Sasa ukiwabariki wao na sisi tuliokuja katika mikutano hii, tafadhali tuguse na utubadilishe. Yaani asiwepo hata mmoja atakayejuta kusogea katika maeneo haya. Hata wale marafiki walio mbali na wanatamani kubatizwa kesho, tunawaombea huko huko walipo, watendee miujiza huko huko, watie moyo huko huko, wasonge kwa ushindi pamoja na wewe, wabarikiwe huko huko walipo, na Bwana uandae kwa ajili ya uzima wa milele. Kesho tunatarajia ubatizo mkubwa mkubwa Yesu. Hao walioko nyumbani, walioko wanamsikiliza mtumishi wako huko huko, kesho saa 6 uwakimbize kwa mwendo, wasiogope chochote wala vitisho. Bwana ukawatetee na uwalete kwa mwendo wa spidi. Tubatizwe, tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaombea serikali ya kijiji hiki iendelee kutupatia amani katika eneo hili. Wapatie ulinzi wako, maana ni watu wema mpaka siku ya misho ya mikutano hii. Hata viongozi wote wa ngazi ya juu akiwepo rais na wengine wote, Yesu endelea kuwapigania. Sasa kuna mtoto ameletwa kwa imani katika mkutano huu. Bahati ameondoka, ila wewe ulimuona, na imani iliyomfanya akaja, kwa imani hiyo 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 Yesu, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu ikakate kuanzia leo. Baba,